Mtazamaji wa Tekno Leo, karibu tena, na kama ilivyo kawaida ya kipindi chetu kukuletea wewe mbunifu ama wabunifu ambao wanatuonyesha kazi zao mbalimbali zinazohusiana na masuala ya TEHAMA. Basi leo hapa nipo na mbunifu Karim ambaye yeye anafanya bunifu mbalimbali za magari ndani na nje, na kazi hizi tumekuwa tukiziona zaidi kwenye nchi za wenzetu, lakini hapa nchini Tanzania yupo kijana ambaye anaweza kufanya kazi hizi kwa uzuri zaidi. Na mimi hapa ni Rose Shayo, endelea kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho ili kusudi ukapate kujifunza mambo mengi zaidi. Karim, habari za saizi?
Salama kabisa.
Jitambulishe kidogo, tuelezee ni nini unachokifanya.
Mimi kwa majina naitwa Karim Saidi, naishi Dar es Salaam. Ubunifu wangu mimi upo upande wa magari. Nikisema upande wa magari namaanisha kuanzia kui design ile gari kuanzia body, rangi na interior design, namaanisha muonekano wa ndani. Kwa upande wa magari naanzia kuanzia gari ndogo mpaka gari kubwa, ni gari aina zote. Tukija kwenye gari kubwa hususan mabasi, na design kuanzia ile body ukitaka iwe vipi na kudesignia iwe na muonekano gani, ndani kuwe vipi, niwe na kutengenezea. Lakini kuna baadhi ya matajiri wa mabasi huwa nawafanyia kwa kuwadesignia muonekano wa nje kuanzia rangi zao na ndani kwa jinsi wanavyotaka. Kwa matajiri wa mabasi ninachowafanyia ni kwamba atakuja na kazi yake kwamba nataka kuagiza gari aina ya Yutong, nipendekezee rangi, au anakuja na rangi zake. Ananiambia nataka rangi hizi na hizi. Kama hana rangi mimi nitamdesignia, afu atachagua. Akishapitisha ile ambayo ameipenda, zoezi litakalofuatia ni la kumdesignia ndani. Kwa hiyo kwa kumdesignia ndani nitaanza kwanza kuiunda ile body kwanza. Ni lazima nipate vipimo vya ile body. Nitaitafutia vipimo vya ile body, nitakavyoitengenezea structure yake, nitaingiza katika 3D. Nitaanza kuiunda katika 3D kuanzia ile body yote. Baada ya hapo nitaingia finishing ya ndani. Yeye mwenyewe ataelezea anapendekeza siti za aina gani, anapendekeza taa za aina gani, lakini vile vitu vyote nitakavyovitengeneza nitahakikisha vinaendana na muonekano wa rangi yake.
Na wewe paka umekuja kuanza hii kazi, kwanza umeianza lini na nini kilikusukuma wewe kufanya hizi 3D modeling?
Ndio. Mimi ukisema kwamba kitu gani kimenivutia ni kitu ambacho automatically kiliingia tu katika damu yangu tangu niko mdogo. Ila nilianzia kwenye kuyachora. Nilikuwa nayachora haya magari, nikichora tu vile mimi huwa nafurahi. Nikisafiri huwa njiani mule au stendi mule na kalili zile gari, au kama kuna tiketi huwa naokota zile tiketi kama zina picha ya gari, mimi nikirudi nyumbani nachora. Lakini siku zinavyozidi kwenda nafanya ile kitu nachora nachora, lakini sasa karne zinabadilika. Kwa sababu ilikuwa mategemeo yangu mimi niwe mchoraji kwenye maofisi yale, kwa sababu kipindi kile huwa wakati nikisafiri nikipita pale Ubungo nikikuta wachoraji wamechora pale, na mimi huwa natamani sana. Kwa kipindi kile nilikuwa natamani nifanye vile. Lakini zama zilivyokuja kubadilika kwamba haya masuala ya teknolojia yalivyokuja kubadilika ni kwamba ile system ya kuchora tena ukutani ikapotea. Ikawa ni kudesign tu kwa sticker, napiga picha, inapigwa picha ile gari, inaeditiwa katika ma sticker, inabandikwa pale ofisini. Kwa hiyo mimi kile kitu kikawa kimetoka tena kwenye moyo wangu kama imetoka tena swala la kuchora. Kwa hiyo sasa siku zilizozidi kwenda na mimi sasa nilipokuja kupata laptop sasa nikasema sasa hapa nitafanya nini? Kwa sababu siwezi tena kuchora kwenye laptop. Ile picha ninayoichora kwa mkono nichore kwenye laptop itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unapokutana na watu tofauti tofauti wanakushauri kama unachora hii basi ya Budi kama ilivyo, kwa nini usidesign rangi tofauti za Budi au ka design rangi tofauti tofauti za magari tofauti tofauti then ukawauzia. Hapo nilipopewa hilo wazo sasa ndo nikaanza kulifanyia kazi. Ndo nikaanza kubuni zile rangi, nikawa na buni buni tu rangi kama kawaida, nachora na design zile rangi katika kompyuta, naanza kuwatafuta wenyewe wahusika. Lakini nilichokuwa nalenga ni kwamba wale wahusika rangi nitakazowapelekea ziwe nzuri zaidi ya walizokuwa nazo. Hicho ndo ambacho nilichokuwa nakilenga.
Umegusia kwamba unazidesign hizi rangi na ndani unawapelekea wahusika. Mpaka sasa hivi labda umewatengenezea watu wangapi na mwitikio wao ulikuwaje?
Kwa kweli kwa sasa hivi nikisema nimetengenezea watu wangapi ni nyingi, design nyingi. Zinafikia sasa hivi zaidi ya 40. Lakini kwa mwitikio wao kwa kweli bado uko chini sana. Kwa sababu katika hao 40 ambao naweza nikawaelezea, lakini ni wachache sana ambao wameuelewa huu ubunifu wangu, yaani wameelewa nini ninachokimaanisha au wameelewa nini faida ya hiki ninachokifanya.
Kwa sababu wengi wao wanakuta tu mtu yani kasha ana jina tu kubwa, akiwa na rangi yote anaona hii rangi aliyokuwa nayo hata kama ni mbaya nzuri, lakini tayari ana jina, anaona huu ubunifu mimi kwake yeye hauna haja. Lakini kwa wale ambao wageni wanaanza biashara huwa wanazingatia sana hii kazi yangu. Kwa hiyo mwitikio wake umekuwa mkubwa sana kwa wale wageni. Wale ambao ni wenyeji mwitikio wao bado sana.
Okay. Sawa sawa. Lakini pia wewe umegusia upande kwamba unaangalia ukubwa wa gari unakuwaje ndani kabla ya kuanza kuweka zile siti zako. Sasa kuna watu wengine labda wamesomea hivi vitu, wewe ulisomea kwamba ulisomea masuala haya ama ni utundu wako tu?
Kwenye kusema kusomea, nimesomea tu nijue tu kwa sababu ni kitu ambacho kipo katika akili yangu.
Wewe umesomea kitu gani?
Ni kitu ambacho kipo katika akili yangu. Yaani mimi nimesomea tu jinsi gani nitachora kile ninachokifikiria. Nimesomea graphics kama wengine wanavyosomea. Lakini wengine watasoma zile, wamesomea graphics, wao wanatumia kudesign sticker, logo, mabango, matangazo. Lakini mimi nimesoma lengo na mazumuni nifanye kile ambacho mimi nakitaka. Kwa hiyo hata hao ambao wanafanya mabango, mastika, wakisema wafanye mimi wanafanya, ila kama kitu ambacho hakipo katika moyo wake au sio kipaji chake anakuwa hawezi. Lakini mimi hichi ni kipaji changu. Kwa hiyo nimesomea ili nijue tu kile kitu ninachokifikiria kwenye akili yangu nitakitengeneza vipi.
Na umesoma hiyo graphics umesomea katika level gani?
Ni level tu ya kawaida. Kwa mfano kama graphic design ambayo ni ya kudesign tu hizo rangi, nilisomea tu kwa muda wa wiki 4, ni mwezi mmoja nilisoma. Alafu hiyo ya 3D modeling yenyewe nilisoma kwa muda wa miezi 6. Muda wa miezi 6.
Okay. Kabla ya kuanza sasa hii kazi ulikuwa unafanya nini?
Ndio. Kabla kwanza nilikuwa tu ni mwanafunzi tunasoma tu. Yaani nilikuwa nasoma tu, lakini nilikuwa sina, yani napenda tu ubunifu ubunifu, lakini sikuwa na kazi yoyote. Yaani ndio kazi yangu ya kwanza. Lakini hiyo 2015 nimeanzia wakati niko form 3. Yaani ndio nimeanza kama kazi sasa nikiwa nipo form 3. Yaani nilikuwa kwa sababu tayari nilikuwa nishaanza kumiliki smartphone. Ehe. Nishaanza kumiliki smartphone, nilikuwa nishaanza kupewa pia laptop nilipewa. Ya, lakini kwa ndio nikawa navitumia vile vitu kufanyia kazi. Lakini nikawa nikirudi nyumbani zile kazi zangu nilikuwa nazifanya na kwa sababu tayari nilikuwa nishajiunga katika baadhi ya mitandao hii, kwa nikawa baadhi ya matajiri huwa naonana nao, wakawa wananipata, nikawa najitangaza pia. Kwa hiyo nilianza kujitangaza kazi yangu nikiwa niko form 3. Ndio nilianza kujitangaza kazi yangu na nikaanza kuuzauza kwa wakati huo, kwa kipindi, kwa mwaka huo.
Karimu, wewe ni designer wa haya mabasi, lakini pale ambapo umeshatengeneza ile interior design ya ile gari ndogo ama kubwa, kuna mafundi sasa naamini ya kwamba wanatakiwa waingie pale ili kuweza kutengeneza sasa ile gari kuwa kwa namna ambavyo mteja analitaka. Je, unakaa na hawa mafundi mkatengeneza, ukawaonyesha kwamba nataka iwe hivi na hivi, kiti labda hii siti nataka iwe na urefu fulani, yani jinsi ambavyo mteja anataka, na inakuwaje kwenye kuhakikisha kwamba mteja anapata kile kitu ambacho wewe uliki design mara ya kwanza anakipata hicho hicho kutoka kwa fundi?
Kwa sababu sasa hivi ni kitu ambacho ni cha kwanza, ndio kwanza kimeanza kutambulika. Yaani bado watu hawajakijua. Kwa hiyo changamoto ni kubwa hasa kwenye kuwaelekeza. Kwa mfano kuna bodi moja nilidesign, ilikuwa ni kuna kiwanda kimoja kipo maeneo ya Kibaha. Niliwadesignia bodi ile, changamoto yake kubwa ilikuwa katika kuwaelekeza mafundi. Yaani fundi amuelekeza leo hapa show imekaa hivi, hii taa imekaa hivi, lakini kesho nikienda tena kuhudhuria kutembelea pale walipoishia nilipoacha nakuta kitu tofauti. Ehe. Kwa hiyo changamoto hiyo ilikuwa shida. Sasa changamoto unakuta rudia hii kazi, vunja hapa kwenye hii chuma hapa. Unakuta mtu akisharudia zaidi ya mara mbili anachoka. Unajua sisi wa Afrika. Ehe, yani anaona mimi nachoona mimi na yeye anachoona ni tofauti. Ehe. Unakuta anaona kama vile hata ikiwa vile sawa, lakini mimi nilicho design naona kitu tofauti. Kwa hiyo lazima nimforce yule avunje pale abadilishe. Kwa hiyo unakuta changamoto kwenye kumuelewesha mtu aelewe kile kitu inakuwa ni ngumu. Bwana vunja hapa, ukiangalia kuona ni kijana mdogo unamuelekeza zaidi, lakini mnakuja mnaelewana, inafikia kipindi mnaelewana. Lakini unakuta kwa kubishana, lakini unakuta katika ule muonekano utatokea labda kama ni 80% ya ile ambacho mimi nimetengeneza, sio asilimia zile 100 au 99 ambazo mimi nimetaka.
Lakini kwa kubishana bishana.
Ya changamoto kubwa katika kuwaelekeza.
Karimu, wewe umechukua hii teknolojia na kuigeuza kabisa, kwamba naona unatengeneza, umeanza kudesign magari, lakini pia umeenda mbali na kutengeneza game za kucheza mitandaoni, si ndio? Hizi video games tunaona. Hii na yenyewe ulianzaje? Yani kutoka kwenye kutaka kuchora Alafu kusema ngoja nitengeneze design za haya magari, interior designing ya haya magari, mpaka kuja kutengeneza hizi video games. Tuelezee safari yako hapo kidogo.
Sawa. Safari yangu ya kuingia kwenye game hii simulator hii ni kwamba baada ya kufikia kwenye 3D, watu wakawa wananishauri kwamba bwana, hizi 3D zako unaweza ukazi convert zikacheza katika game. Kwa hiyo nilichukua muda kufanyia kazi ule ushauri, nilitumia muda pia kujifunza kile kitu mpaka kuja kufikia sasa hatua kwanza kuingia katika ile game, kwanza zile basi zangu kuzi export, yani kuzifanya ziwe zinacheza katika game. Zile 3D ambazo nilikuwa nazitengeza kwa mtu nje na ndani ziwe sasa zinacheza katika game. Ndio.
Sawa. Game yako inahusu ni mabasi peke yake ama kuna mabasi na magari ya kawaida ama na ni game ya aina gani? Hebu tuelezee kidogo. Ni game ya aina gani?
Hii game ipo muda mrefu, ni Euro Truck Simulator 2. Ni game ambayo inahusiana na maroli. Unapakia mizigo, unapeleka kutoka sehemu moja mpaka kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho mule mimi nilipoingia kwenye ile game nimeingia kudili na magari aina yote na mazingira pia. Lakini kwa sasa hivi nimeanza kwanza na magari. Nimeanza na mabasi kwa sababu ndio kitu ambacho nakipenda sana. Nimeanza na mabasi, nitaingiza mule magari madogo, nitaongeza pia na maroli, lakini vyote nitakavyoviweka viwe vina mazingira ya kwetu. Yaani mtu gari atakazoziona ziwe za mazingira ya kwetu.
Hizi barabara ambazo umezitumia, tuseme labda hii barabara ambayo inaenda Singida. Huku barabarani kuna sijui Gairo, sijui kuna kituo gani, kuna Dodoma. Je, na kwenye video game zako zipo hivyo hivyo ama umejaribu tu kuweka idea kwamba ngoja niweke kituo hapa, ngoja niweke hapa, yani haziendani sana lakini ni mule mule?
Asante sana, swali zuri. Labda nielezee kitu kimoja kwenye hii project ya game. Game ina vitu vingi sana. Na vitu vingi kwenye swala la haya mazingira, ni mazingira ambayo tuseme ni kwamba ya lazima yanichukue muda sana. Yanichukue muda sana kuyatengeneza. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimefanya kitu ambacho kitaendana tu na yani mtu akiona ataona kwamba haya mazingira ni kama sehemu fulani, haya mazingira ni kama sehemu fulani. Lakini bado sijaanza kuset kabisa kwamba vibango kwamba hapa Gairo, hapa sehemu fulani, hapa sehemu fulani. Hicho kitu bado. Kwa sababu ni kitu ambacho lazima nipate muda nitembee, niangalie yale mazingira, nipige picha kwamba bwana Gairo kuna hiki na hiki, labda Morogoro kuna jengo hili na hili. Na project kubwa sana ambayo itanichukua muda mrefu sana mpaka kuja kutengeneza hayo mazingira. Lakini kwa sasa hivi nimetengeneza tu yale ambayo mtu akicheza anaona kwamba mimi hapa napita sehemu fulani, hapa kama sehemu fulani, lakini hakuna ishara ya bango yoyote wala hakuna ishara ya kitu chochote. Atakapoona tu yale mazingira, ile miti ilivyozunguka huku na huku, ndio ataona kwamba kama mazingira yanafanana na kitu fulani. Lakini ile project yenyewe serious kabisa bado sijaifanya.
Software ambayo unatumia kutengeneza hizi, kudesign, kufanya interior designing ya mabasi, ndio software hizo hizo ambazo unazitumia kwenye kutengeneza video games?
Hapana, ni software tofauti. Ambao natumia ku design rangi kama rangi ni Adobe Photoshop. Maana wengi wao wananiulizaga unatumia program gani? Ambao natumia kutengenezea, kudesignia rangi ni Adobe Photoshop ambao wengi wao wanaifahamu, Adobe Photoshop au Adobe Illustrator. Ambao nitaitumia kuliunda lile gari, liwe basi, liwe gari dogo, liwe jengo, liwe kitu chochote nitakachoamua kukiunda, nitatumia program inaitwa 3D Max. Hiyo ndio ambayo nitaunda vitu vyote. Lakini ile ambayo ile basi ili icheze kwenye game au ile gari ili icheze kwenye game ni program nyingine ambayo inafahamika kwa jina la Blender. Hiyo ndio ambayo nitaitumia kusetia zile gari kwamba zicheze kwenye game, ziwe hivi, ziwe hivi.
Okay. Kwa hiyo unamaliza kuunda mabasi basi lako.
Naunda kwanza, nikishamaliza kuunda ndio nita export kwenye hiyo program ya Blender. Yaani nahakikisha mpaka na export nikishamaliza kila kitu. Nikikosea kule kuna kitu nimesahau, nitarudi kwenye 3D Max, nitaunda tena, nita export. Kwa sababu hiyo Blender bado sifahamu sana kwenye swala kuitumia kuundia vitu.
Okay.
Lakini pia nayo inatumika kuunda vitu.
Okay. Kwa hiyo kama ni barabara yako ya Moshi Arusha, unatengeneza barabara yako kwenye hizi softwares nyingine, unatengeneza na basi lako kwenye software nyingine, alafu unazichukua unazihamishia kwenye Blender, unaendelea na mambo mengine.
Kwenye upande wa barabara ni kitu kimoja kwamba barabara pia ni kazi kubwa. Nikisema nianze kuitengeneza barabara pia kama ilivyo natengeneza. Lakini zile barabara ambazo zinaonekana kwenye video ziko mtandaoni ni barabara ambazo zipo katika game mule mule, kuna kodi za kuseti mule kwamba yale mazingira, barabara ya aina gani unataka pale iwe lami ya aina gani. Kuna lami zipo za aina nyingi unachagua ambazo zinalingana na mazingira ya kwenu.
Kama ukiona zipo unatumia hizo hizo. Kama hakuna sasa ndio itabidi nitengeneze ile barabara kama ilivyo. Kuna aina ya majani kama mule kwenye game hayapo, itabidi niyatengeneze ambayo yapo huko. Kama aina ya miti, aina ya majengo lazima niyatengeneze.
Hujatuonyesha bado hapa kidogo. Labda unge connect hapo kwamba utuone, labda kama ngoja labda tuone kidogo.
Ya sawa, hizi ni video ambazo nilikuwa nacheza. Game yenyewe bado sijafungua. Hii ni video ambazo nilikuwa nacheza. Ya kama zinavyoonekana hapo. Hayo mazingira ukiangalia unaweza bwana yanafanana na sehemu fulani, kwa sababu nikisema niulize hata kwenye account yangu, niulize kule mtandaoni, bwana mazingira yanafanana na wapi, kila mtu atataja sehemu yake.
Yanafanana na mazingira ya
Mwingine atataja wapi, mwingine atataja wapi. Lakini
Na sasa hivi umeanza kuuza hizi game.
ya nimeanza kuuza. Ndio.
Unauza kwa simu ama wanaweza wakacheza kama zile ambazo wanaziita nini? PS, PlayStation ama ina.
Hizi nawauzia ambao wanatumia kompyuta.
Malengo yako kwa katika kutengeneza vitu vyote hivi, hii game pamoja na hizi interior design ni nini haswa?
Tukianzia kwenye hii game, malengo yangu ni kwamba ni ile tuseme mtu yani watu ile ku refresh mind tuseme. Yaani mtu anapocheza kile kitu, game sawa zipo, hii game ilikuwa muda mrefu. Lakini yale mazingira ambayo nakuja kuyafanya mimi ni mazingira ambayo ya tofauti zaidi ambayo hayakuwepo huko miaka ya nyuma. Kwa hiyo mimi nitafanya ili mtu akicheza ile game acheze katika mazingira ambayo anayafahamu. Kiasi kwamba hata akicheza nafikia kipindi anajisahau, anajikuta kabisa kama yeye ndio yupo mule, kulingana na yale mazingira ambayo nitayatengeneza. Lakini kwenye malengo pia mengine ni kwamba na malengo yangu ambayo nije ni design na mimi pia game yangu. Lakini hii ni game tu ambayo najifunzia tu kuangalia wenzangu wametengeneza nini, lakini malengo yangu makubwa nije mimi kudesign game yangu. Kama ni game zitakuwa kwenye simu, kwenye iPhone, kwenye smartphone na kwenye PC, na maana zitakuwa sehemu tatu au na hiyo PS4. Yaani ndio malengo yangu kwamba nije ni design games ambazo nita supply sehemu nyingi.
Ambazo zitaenda sasa kwa zina compete na zile games nyingine ambazo ziko kwenye soko.
Sehemu nyingi ya hii na game nyingine, lakini itakuwa ni ya mazingira ya kwetu. Ndio.
Sawa. Na changamoto ambazo unakumbana nazo wewe kama designer wa hivi vitu ni nini?
Changamoto kwenye kutengeneza.
Ni changamoto zozote kwa ujumla kwenye kutengeneza, uuzaji ni nini?
Changamoto ni tukianzia kwenye kutengeneza, changamoto kubwa ni eneo la yani ilikuwa ni eneo la kufanyia kazi. Ya, ilikuwa eneo la kufanyia kazi. Mfano unakuta labda sema ukifanya kazi sehemu yenye makelele makelele uweze kufanya ile kazi. Unafanya kazi sehemu ambayo imetulia, ina ukimya, ndio sehemu ambayo unafanya kazi. Lakini ukifanya labda mazingira ya nyumbani, unakuta changamoto. Unakuta unasubiri mpaka labda ufike usiku sana ndio nikae sasa niwashe kompyuta yangu nifanye kazi. Ndio changamoto. Lakini changamoto nyingine kubwa ni kwamba hivi vitu unakuta vingi huku Tanzania hakuna chuo ambacho kinafundisha. Yaani ni vitu, yaani nadhani inaweza kawa vipo, lakini vile ambavyo mtu unavitegemea kuvifanya, baadhi ya kuta havipo hapa Tanzania. Unakuta lazima ujifunze kupitia labda mitandaoni huko, labda kama ni YouTube ujifunze huko. Sasa unakuta changamoto kujifunza kule mpaka uelewe inatumia muda sana kulingana na mtu anavyoelekeza zile video zake. Ya, ndio changamoto hiyo.
Labda wito wako kwa vijana ni nini? Na labda kama kungekuwa kuna mapendekezo ya hivi vitu tunaona vinafanyika zaidi, yani kama sasa hivi una design lakini lazima hii design yako uitume nchi nyingine ndio ije ifanyike. Je, ili kukurahisishia wewe kazi hapo baadaye, unadhani vitu gani vifanyike zaidi ili kusudi kazi yako hii isije tu ikaishia hewani, hujui mtu ameenda amedesigniwa gari limekuwaje, nini ambacho wewe ungekuwa unapendelea zaidi kifanyike?
Mimi ninachopendea baki kifanyike, yani kama ingekuwa ingewezekana labda sisi Tanzania tungefikia level za juu sana, tungekuwa na viwanda vyetu hapa. Na maana mimi nikidesign inakuwa ni rahisi sana kukielekeza kwa hapa, tofauti na kule nje. Yani ni kwamba tuseme lile eneo la kufanyia ile kazi na zile gari zenyewe husika ziwepo eneo hilo. Yani kuanzia labda kama ni mafundi au kama ni hivyo kiwanda kiwepo maeneo hayo ambayo mimi nitafanyia kazi. Kiasi kwamba hata kama kuna kitu pale kimekosewa ni rahisi mimi kwenda kukirekebisha. Tofauti na kama una design sasa hivi basi hapa, basi inaagizwa nje huko mpaka ije uelekeze kule wafanyikishe kile unachokitaka, ni changamoto.
Kuandaa, kuunda na kuhakikisha kwamba hizi kazi zako zimetendeka jinsi ambavyo wewe unapenda. Je, upo peke yako ama una watu na kikundi labda cha watu ambao unafanya nao kazi?
Mimi naweza kusema niko peke yangu. Labda kwa watu ambao labda ninao, labda ni wale marafiki tu ambao kama labda watanishauri bwana hapa weka hiki, labda nitauliza bwana nimekwama sehemu, nitauliza bwana hebu nishauri hapa niongeze nini. Hiyo ndio ambayo watu ambao ninao.
Lakini sema watu ambao niko nao wamenizunguka nafanya nao kazi kwa sasa hivi bado. Lakini wapo tu wale marafiki tu ambao bwana, hebu nishauri tufanye vipi, hapa tufanye hiki, tufanye hiki. Wale marafiki wapo. Lakini timu ambayo mimi nafanya nao kazi kwa sasa hivi hapana. Kwa sasa hivi niko mwenyewe, nafanya kazi zangu mwenyewe.
Sasa ukija kwenye malengo ambayo umeyataja ni makubwa, lakini kuyafikia mwenyewe itakuwa pia ni ngumu, utahitaji watu. Je, una plan zozote za kusema kwamba nitafanya kazi na labda makampuni ama na watu kadhaa ili kusudi ndoto zako hizo na malengo yako hayo ya kuweza kufika mbali zaidi yatimie?
Ya, ndoto zangu za kufanya kazi na timu ya watu, tuseme ni gani group ya watu, hayo malengo yapo. Lakini sasa kwa sasa hivi bado naendelea kutafuta mtu ambaye ataendana na kile ambacho mimi nakifanya. Kwa sababu unakuta watu ndio wapo, lakini unakuta mtu anachokifanya kile yeye akiendana na wewe unachokifanya. Au unakuta yeye kile anachokifanya wewe yeye hakiwezi. Unakuta kumuelewesha inategemea. Kuna mwingine unakuta ni mgumu kuelewa. Sababu bwana ukimwambia na mtu bwana nitengenezee labda hii gari show yake, hebu nitengenezee side mirror yake hapo. Unakuta mtu mwingine kama hawezi unakuta inamshinda tu. Lakini sasa mpaka kuja kupata wale watu. Kama nikipata nitaendelea nitafanya nao kazi. Lakini kwa sasa hivi bado sijapata ambao nitafanya nao kazi au tutashirikiana ili kazi iende haraka. Kwa sasa hivi bado.
Ama labda hujawaza kuwa labda wewe ndo mwalimu wa kuwafundisha baadhi ya vijana ambao watataka na wenyewe kuweza kukuza labda upande wa nini 3D, hizi 3D modeling ambazo unafanya ambayo unafanya wewe?
Ya, hicho kitu nilikiwaza cha kuandaa watu kama wanafunzi, tuseme mimi ndio niwe mwalimu niwafundishe. Hilo wazo nilikuwa ninalo. Sema ni kinachonifanya nashindwa, kinachonikwamisha ni kwamba ule muda wa mimi kufanya kazi zangu. Sababu kazi zangu ndio kwanza nazianza. Umeona? Bado sijazimaliza. Ehe. Yaani kama nilikuwa nishamaliza kazi zangu, nishafanya kazi nyingi, nina muda mwingi wa kupumzika, ndio ningesema sasa hapa nina muda wa kusema nichukue watu niwaelekeze, bwana fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Lakini kadri siku zinavyozidi kuendelea nitafikia huko.
Utafikia huko.
Ya, nitafikia huko, ni lazima sababu kazi zitanizidi, zitakuwa nyingi. Kwa lazima nitafute watu wa kusaidiana nao. Kwa lazima niandae wanafunzi. Ya.
Asante sana.
Asante na wewe.
Mtazamaji, huyu ni mbunifu wa hapa hapa nyumbani, na wewe ambaye una gari lako kule nyumbani umechoka, linaonekana kwamba kwa ndani umeshachoka zile siti, basi umeshajua mahali pa kulipeleka na kuweza kupatiwa interior designing nzuri kabisa. Lakini pia Karim ameunda magari haya mazuri kabisa. Na kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki tumeweza kujionea namna ambavyo tunaweza tukafanya vitu vingi sana hapa ndani ya nchi, na kadri tunavyozidi kukua, basi badala ya kupeleka bunifu hizi kuweza kwenda kuzimalizia kwenye nchi za watu na kurudisha, basi tunaweza tukaunda na kutengeneza viwanda hapa hapa ndani ya nchi ili kuweza kusapoti kazi za vijana hawa wenye ubunifu. Ulikuwa na mimi Rose Shayo, tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu hapa hapa TBC1.